Uongozi wa klabu ya Wekundu wa Msimbazi Simba umeweka wazi kuwa kutokana na mahitaji makubwa ya jezi zao za msimu ujao wa mwaka 2021-2022, mzabuni na mbunifu wa jezi hizo kampuni ya Vunja Bei imelazimika kuongeza oda ya utengenezaji wa jezi hizo ili kukidhi mahitaji ya mashabiki wa klabu hiyo kabla ya tamasha la siku ya Simba Day. Simba inatarajia kufanya tamasha la Simba Day Septemba 19 mwaka huu, ambapo pamoja na matukio mengine watatambulisha rasmi jezi hizo mpya watakazotumia kwa msimu ujao wa mwaka 2021-2022. Jezi za Simba zilianza rasmi kuuzwa Ijumaa ya wiki iliyopita na kuwa gumzo kubwa, ambapo kwa takwimu za uongozi wa Simba ndani ya saa 8 ziliweka rekodi ya mauzo ya jezi 42,000 na kukadiriwa kuwa ziliingiza kiwango cha fedha kisichopungua shilingi bilioni 1.4. Jezi hizo zinaendelea kuuzwa katika maduka ya Vunja Bei pamoja na mawakala wake kote nchini, ambapo jezi ya mtu mzima ni shilingi 35,000 huku zile za watoto zikiwa zinapatikana kwa shilingi 25,000. Akizungumza na Extra Online TV, mwenyekiti wa Simba Murtaza Mangungu amesema siwezi kuzungumza mengi kuhusiana na swala la mauzo ya jezi zetu mpya kwa sasa, kwa kuwa ni swala ambalo linashughulikiwa kwa kiasi kikubwa na mzabuni wetu kampuni ya Vunja Bei. Lakini taarifa rasmi ambayo uongozi umepata kutoka kwa Vunja Bei ni kwamba mahitaji ya jezi yamekuwa makubwa, hali ambayo imesababisha mzabuni kuongeza oda ya utendaji kazi wazidi kutengeneza jezi ambazo zitaweza kuwa na kiwango kikubwa na kuzisafirisha ili kufanikisha lengo na ahadi ya kila mwanasimba kuvaa jezi mpya katika tamasha la siku ya Simba Day. Wiki ya Simba Day inatarajiwa kuanza Septemba 13 ambapo ni kesho, na hapo kutakuwa na matendo ya huruma kwa jamii pamoja na usafi wa mazingira. Pia Septemba 19 inatarajiwa kuchezwa mchezo wa kirafiki kati ya Simba Sport Club pamoja na TP Mazembe ya DR Congo. Kwa hiyo yote hayo yatapatikana pale ambapo atapata nafasi ya kuweza kuendeleza, lakini kubwa zaidi ni kuhusiana na mauzo ya jezi au UZI MPYA WA SIMBA umezidi kuweka rekodi kutokana na hichi ambacho kinaendelea kuzungumzwa katika mitandao mbalimbali ya kijamii. Cha msingi endelea kutufuatilia kwa kubonyeza alama kengele, lakini pia usisahau kusubscribe kama bado hujafanya hivyo na kutufuatilia kwenye mitandao ya kijamii kuanzia Facebook, Instagram pamoja na Twitter kwa jina moja tu la Extra Online TV.